Mwamba huyu hapa, uwezo na akili, namna alivyo ndivyo ilivyo, ukubwa ulivyo ndivyo alivyo. Huyu hapa Baraka Ulimboka mtoto.
Baraka Ulimboka Mwamengo, hii ndio Kyela, angalia ilivyoitika. Tumefunga barabara, tumefunga maduka, wote kwa ajili ya Baraka. Papo Makajumba akasema Baraka kweli baraka, wewe una baraka. Hakuna tulichokifanya kibaya. Tumetoa mgomba, tumepanda ndizi. CCM hoye! Kwa hiyo hapa tunaendelea. Chama cha Mapinduzi ni kurithishana uongozi. Hatusemi kafanya mabaya, ila tumesema tumekuja tumebadilisha uongozi. Kama ilivyokuwa Nyerere akaja Mwinyi, alipotoka Mwinyi akaja Mkapa, akaja Mkapa akaja Kikwete, Kikwete akaja Magufuli marehemu, sasa Mama Samia. Sasa tuna jembe letu hili baada ya Ali Mlagila Jumapili nasi. Naomba karibu sana ongea na wananchi.
Oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia, Mama Samia! Oktoba, Oktoba, Oktoba! Madiwani oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu kwa upendo mkuu aliotufikisha siku ya leo tukiwa wazima. Lakini la pili, mwenyekiti, nikushukuru wewe pamoja na kamati ya siasa ya wilaya kwa kuwepo na kuandaa hadhira hii kubwa ambayo machoni pangu naishangaa sana. Lakini la tatu ni washukuru ndugu zangu wana CCM na wasio wana CCM kwa heshima hii kubwa mliotupa leo. Mimi naweza nikasema mwenyekiti, japo ni hadhira yako, lakini niseme ni heshima kubwa ambayo wamenipa leo kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, kabla sijaenda mbele, nishukuru kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na halmashauri kuu ya CCM kuniteua mimi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 katika wilaya yetu ya Kyela. Naomba salamu hizi zimfikie mama yetu mpendwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Onsita Limo, kwa jinsi ambavyo amefanya kazi hii ya kunipendelea kunipa nafasi hii kuiwakilisha jimbo la Kyela. Wana Kyela tulichagua, niwashukuru pia nyie kwa sababu katika kura za maoni mlinipa kura za kishindo mno. Niwashukuru sana wajumbe. Maneno mengine mwenyekiti, wamekuwa akisema watu kwa wajumbe sijui nini. Mimi nasema wajumbe wameniheshimisha na wajumbe ni watu wema sana. Niwashukuru sana, niwashukuru mno kwa jinsi ambavyo mlitoa kura za kishindo kwa ndugu Baraka Ulimboka Mwamengo. Mimi ni nani hadi nikafaa mkanipa heshima kubwa ile? Kuna watu wengi ambao wanaweza kusema, wanaweza wakaongea, lakini mimi ni nani nikachaguliwa? Mimi kwa historia fupi, kama mnavyojua, nimezaliwa Ngeleka, ni kijijini sana, na namshukuru Mungu naishi kijiji kile kile cha kwetu, lakini mkaniona mimi ni wa thamani sana, mkanipa hiyo heshima ya kuiwakilisha jimbo la Kyela. Mimi naweza nikasema kuwa sina nguvu yoyote ambayo iliwashawishi nyie mkakaa juani kunichagua, isipokuwa Mungu mwenyewe aliandaa kuwa mimi niwe mbunge wa Kyela 2025. Nafahamu bila kuacha shaka wazee wetu na kaka zangu wamefanya mambo mazuri sana ndani ya wilaya ya Kyela, siwezi kuyabeza hata kidogo, lakini wakati huu ni wakati ambao Mungu ameniinua mimi kuwa mwakilishi wenu. Nisijisifu na kunipa kiburi. Naomba niwahakikishie wana Kyela, sitajiinua kwa sababu nyie ndo mmenipa hii kazi leo nikiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Nafahamu nimekuwa muda mrefu jeshini, mnafahamu na nyie pia kwa miaka 19. Kwa hiyo uongozi na ufahamu kwa nafsi yake. Mimi niwajulishe rasmi kuwa niligombea pia. Kwa hiyo pia machungu mwenyekiti ya kushindwa na yafahamu. Niligombea mwaka 2020 Sumbawanga pale mjini nikashindwa. Nikagombea ujumbe wa halmashauri kuu na Na kamati kuu ilirudisha Sumbawanga mjini kupitia mkoa wa Rukwa, nikashindwa. Lakini nikasema nirudi nyumbani na kugurumiana. Nyumbani kumenoga na nyie mkaniheshimisha. Naamini na namuomba Mungu sana asinipe kiburi. Naomba sana, nazidi wachungaji wangu mko pale, mzidi kutuombea tusilete kiburi kwa hao watu ambao Mungu kupitia kwao mmenipa nafasi hii. Niwaombe wana Kyela, niwaombe wana Kyela, sitakuwa miongoni mwa wenye kiburi katika kuwatumikia nafasi hii. Kwa kuwa nafahamu nafasi hii sio ya kwangu, ni yenu nyie, basi nitakuwa tayari kuwa mtumwa wenu na kuwatumikia. Lakini la pili katika hilo, niwaombe katika mchakato huu wa watu 18 tulikuwa na makundi mle ndani. Nipende kuzungumza hilo na kwa msisitizo mkubwa. Ningekuwa kama naweza naandika, wangesema nipigie mstari. Timu au makundi ya Basai, makundi ya Mwamengo, na yatamka kuwa yanavunjwa. Hatutakiwi kuwa na huyu wa Mwamengo, tusiwabagaze watu. Tuangalie mgombea mliyekuwa mmembeba ni mimi ambaye sina makundi. Na mnafahamu viongozi wangu wakati fulani walikuwa wananishangaa sana. Mimi napiga story na naongea na kila mtu. Kama imetokea kwa bahati mbaya nimekupita, ni bahati mbaya kama binadamu, na sitakuwa tayari na mtanishangaa sana. Tuendelee, tusibadilike. Mimi tubadilike kwa jambo la makundi, lakini tabia yangu ni waahidi haitabadilika. Niwaombe wana Kyela na wana CCM. Kuna baadhi ya watu wengine wameanza kupata hata mashaka ya nafasi walizonazo. Imenisikitisha sana kutoka ndani ya moyo wangu. Watu wametia mashaka sikumuunga mkono Mwamengo, kwa hiyo inawezekana 2027 na mimi mwenyewe nitashughulikiwa. Hilo jambo naomba life. Tuwe na amani. Na maandiko matakatifu kwa kila mtu anayeamini dini yamesisitiza kuwa tupendane wakati wote. Sitakuwa tayari, na mmeona katika michakato inayoendelea, sitakuwa tayari kuendelea kuzungumzia habari ya kusema huyu wa kuniunga mkono. Sitakuwa tayari. Naomba hilo mniamini, na wakati fulani naomba mnikumbushe. Lakini inawezekana mtu mwingine akatumia hiyo nafasi ya kusema ni karibu na Mwamengo, kwa hiyo akisema kule atakuwa ni Mwamengo amesema. Mpuuzeni na mwambieni kuwa Mwamengo hayuko hivyo. Napokea message nyingi sana kutoka kwenye makata. Ndugu zangu, sisi tunaijenga CCM. 2027 tutazungumza baadaye. Leo tuna kazi moja tu ya kumnadi Mheshimiwa Rais ili aweze kupata kura za kishindo ndani ya wilaya ya Kyela. Tuna kazi moja tu ya kutafuta kura za mbunge ili tuweze kuongoza katika kura za majumuisho ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kazi moja tu ya kunadi madiwani wetu ili waweze kushinda, wawe wa kwanza na kura za kishindo, kura za heshima, ili kuweza kukidumisha na chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, kama alivyosema mwenyekiti, tutaongea mengi sana kwenye kampeni zetu, lakini niwaombe sana kuwa sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi kama Baraka Mwamengo natamka rasmi kuwa sasa tuna mgombea mmoja, na nawaomba sana mumpe ushirikiano na makundi yote yote yote, na natahadharisha sana kundi la kwangu. Nawaomba sana hadhira hii ifahamu kabisa kuwa hatuna timu Basai wala timu Mwamengo, tuna timu Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana ndugu zangu, heshima hii mlionipa ni kubwa sana. Nirudie, timu yangu haipo, tuna timu ya Chama cha Mapinduzi. Lengo kaa komae simu, tuna timu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi tupigiane simu za namna gani tutapata kura za kishindo za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, niwashukuru kaka zangu wote ambao wameongea hapa. Uzuri katika wale wanne ambao tulirudi mwishoni, mimi ndio nilikuwa na umri mdogo, lakini kaka yangu Dr. Hunter Mimi ni mlezi wangu, huko nyuma tumekaa naye sana, lakini leo hapa amenitania, anasema ukichoka choka. Sasa mimi siwezi kuchoka, bado ni kijana kuliko yeye. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwa sisi tuendelee kuishi kwa upendo, tuendelee kuishi kwa kujaliana, kile kidogo ambacho tunacho tuendelee kusaidia wale wasicho nacho. Yote ni mawazo yetu na imani yetu kubwa. Baba zangu maaskofu, naomba tuzidi kuiombea serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kutawala muda wote, tuendelee kushika dola, kuongoza kuzuri. Jamani, Chama cha Mapinduzi tunatamani kura tupate nyingi, kura za kishindo, na muombea kura Mama Samia. Tutaongea zaidi kwenye kampeni na tutaongea mengine kwenye kikao cha viongozi ambacho kinaenda kufanyika muda sio mrefu. Kwa sababu tuna safari nyingine ya kuelekea Mbeya, naomba niwaombe wale wengine wote ambao tulitokea ukanda ule wa nyumbani, basi tutaungana na yale yale magari yatawarudisha mpaka nyumbani kwangu. Kwa bahati mbaya hatutaungana na mimi, lakini niombe kuwa tutazidi kuzungumza zaidi zaidi, tuzidi kuombeana ili tupate uteuzi na ushindi mkubwa, na mama yetu Samia Suluhu Hassan azidi kuleta maendeleo. Yale mengine ya ahadi ya nini kitafanyika, mimi niwaahidi kuwa tutaendelea kuyazungumza kwenye vikao vyetu vya kampeni na tutaendelea kuzungumza kwenye mikutano yetu. Baadhi ya mambo mmeyaona leo, tumeongozana na mitambo ilikuwepo pale, na leo naanza Nkuyu pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kibali chako, ila tume wasione kama nimeanza kampeni, lakini pale kwako leo tunaanza kabisa, ili kuonyesha mfano wa kusema siku ya leo ile mitambo isishuke bila kufanya kazi yoyote. Baada ya kusema hayo, niwatakie jioni njema. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kusikiliza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.